Nitafanya kazi ambayo hata nyie hamtojuta kunichagua. Isipokuwa kuna jambo ambalo mengine tutaongea, lakini kuna jambo ambalo amesema mwenyekiti.
Kipusa, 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 acha kutuletea vurugu, acha kutuletea vurugu, vurugu hatuitaki.
CCM oye! Kuna jambo ambalo mwenyekiti ameliongea, sio mara ya kwanza kuliongea mwenyekiti wa chama, lakini tangu tumekutana naye kikao cha kwanza ila kujenga ofisi, mimi nishalifuatilia na tumefika tu pazuri, sijampa tu mwenyekiti feedback, kwa sababu pale tunakosema mchoro upo tayari, uko pale, ramani ishatengenezwa vizuri na sehemu ya kupata hizo fedha inajulikana, iko wazi.
Bwana Mtinda, Bwana Mtinda, sikilizeni basi.
Kilichobakia ni kitu kidogo tu cha usimamizi. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba, na ndugu yangu hapa atanikumbusha kwenye ile ofisi ya CCM, tutapambana tuhakikishe kwamba at least kuanzia mwezi wa 3 ujenzi uanze pale. Kama kuna sehemu ambayo itaonekana kukwama huko kwenye vibali na nini, nafikiri tuko na ndugu yangu hapa, tuko na profesa na Edwani wa madukani, ni watu pia wenye uelewa mzuri, watu wanaosikilizwa pia, litafanyika. Kwa sababu sioni kwamba kwa nini tushindwe. Ardhi tunayo, fedha ya kujenga tunayo, serikali ni ya kwetu. Sasa tutashindwa nini sasa? Tukijenga ile ofisi pale, tutatengeneza na sehemu ya vibanda vya biashara, sio?
Yeah.
Ndio lengo kubwa. Ili mwenyekiti sasa anaposema kwamba akitaka hela ya kuendesha mkutano mpaka aje kwenye tawi fulani aombe, ile haikai vizuri kwa kweli. Hata mimi sioni kwamba inakaa vizuri. Lakini mwenyekiti